Yako kwa watu wetu inaonyesha namna unavyoweza kushughulikia matatizo ya watu na vitu kama hivyo. Kwa mheshimiwa, nakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mjini. Matatizo ni mengi, lakini kadri inavyotokezea na wewe unajaribu kuwa karibu na sisi, tunakushukuru sana mheshimiwa. Asante.
Mheshimiwa Rais, mimi nimalizie neno moja. Mheshimiwa, hapa ulitutuma, ulitupa maagizo kuna kipindi. Wale wakandarasi walikuwa kwenye liability period wakati huo. Miezi 6 mizima. Ukatoa maelekezo, ukaelekeza namna mtaro huu kama uko juu utengenezwe. Naamini leo Mheshimiwa, kwa kuwa tumekuleta mara ya pili hii, una maneno ya kutuambia ambayo pia atawapa wananchi moyo. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Ndugu wananchi, assalamu alaikum. Haya, kwanza nimekuja kutoa pole kwenu nyote kwa maafa ambayo yamewakuta. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah, mvua hizi zinazoendelea basi zisiendelee kutupa maafa. Ndugu zangu, nimefika kwa mara ya pili kama walivyosema, na yaliyosemwa hapa yote nimeyapokea, na kwa hali ya hewa hii si vizuri nikasema maneno mengi. Nataka niseme jambo moja. Kwanza, tumekuja kutoa pole kwenu, lakini pili, tumekuja kukuhakikishieni kwamba serikali italifanyia kazi tatizo hili. Hapa kila mtu anatoa mawazo yake. Kuna wale wanaosema mradi uliopita warudi kwa ajili ya kurekebisha, lakini wengine wanasema hapana, hii ilijengwa hivi makusudi, lakini kuna fedha nyingine za kufanya ile eneo maji yawepo, sio yaondoke, yawepo, lakini yazuiwe yasiende kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo yote haya tutakaa kama serikali kuyafanyia kazi, alimradi tuliondoe hili tatizo. Kwa hivyo poleni kwa maafa aliyowakuta, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, katika muda si mrefu serikali itaanza kuchukua hatua ili kuzuia maafa zaidi. Asanteni sana.